Baada ya kusikia tu wito, kina mama wote wa Kiislamu wa msikiti fulani, kina mama wote wa Kiislamu wa eneo fulani, mnaombwa kesho saa 10 muhudhurie kwenye mkutano wa dini utakaofanyika Masjidi Mufti Issa Shaaban Simba Majengo. Mkaitikia wito huo, mkaweka azma insha Allah tutafika, na kweli mmefika. Tunakushukuruni kwa moyo huo mlioonyesha, na Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Lakini vile vile najua kuna wengine wametoka masafa marefu, mmeonyesha moyo wa dhati na upendo wa hali ya juu kutoka mlikotoka, wengine masafa marefu, wengine wana shida ya miguu wametembea hivyo hivyo, wengine wagonjwa wamekuja na homa zao, wengine wanauguza wamewacha wagonjwa wao, inawezekana na wengine mpaka wamelipia gharama za usafiri kwa ajili ya kuitikia kikao hichi. Lakini mlipaji wa kila mmoja kwa namna alivyotenda wema huu, Mwenyezi Mungu ndiye atakayelipa. Tuwe na matarajio hayo kwamba Mwenyezi Mungu ndiye atakayetulipa, kwa sababu hamkwenda kwenye mambo ya uasi, mmekuja kwenye maswala ya Mungu na Mtume, na tumekaa msikitini, mmoja mabustani katika mabustani ya pepo. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba hapa tulipo tupo mahala salama, na tangu mmeweka azma mpaka mmekuja, tunaamini Mwenyezi Mungu amekuandikiani thawabu nyingi na amefutia madhambi mengi, na hapa tulipo msikitini tutapata thawabu nyingi. Tunaomba vile vile Mwenyezi Mungu baada ya kikao chetu tutakapoagana, kila mmoja kama alivyokuja kwa amani na salama, Mwenyezi Mungu amrejeshe kwa amani na salama, lakini iwe ndio sababu ya kufanikiwa mambo yake. Baada ya kusema haya, kina mama, nisichukue muda mrefu sana. Lengo kuu na madhumuni, mara nyingi mnafahamu Waislamu wenzenu katika msikiti huu huwa tuna kawaida tokea enzi na enzi kufanya kisomo cha maulidi.